Ulevi wamuokoa na kifo. Mimi sijui bwana, inawezekana. Sijui nikuulize wewe kama kweli ulevi unaweza ukawa na faida. Lakini pia mtoto wa mchungaji akutana na nusu kaburi baada ya kifusi cha udongo cha mlima kumeguka na kumfukia mwili mzima na kubakiza kichwa tu. Tunaweza kusema hivyo kutokana na movie lenyewe lilivyotokea. Ni katika mvua zinazoendelea kunyesha mfululizo kwa wiki nzima, usiku kucha, mchana kutwa hapa wilayani Rungwe. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media, kwa kifupi lakini kwa kirefu ni Upashanaji Media. Upo nami mpashanaji wako Anko Tom Mpanji, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Upashanaji Media imeshuhudia mvua hizo huku kukiwepo taarifa zisizo rasmi kuwa baadhi ya wananchi wamekumbwa na madhara ya kubomolewa nyumba zao baada ya kuangukiwa na vifusi, huku kukiwa hakuna uhakika wa kutokea kwa kifo maeneo ya Kibisi. Chanzo cha habari cha uhakika kutoka Buriaga kimesema kuwa mvua ilionyesha Machi 22 mwaka 2024 siku nzima Ijumaa kuamkia Machi 23 siku ya Jumamosi, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya imeleta madhara katika maeneo ya Buriaga na Kibisi Tukuyu. Taarifa hizo zinafafanua kuwa mvua hizo zinazoendelea kunyesha siku nne mfululizo wilayani humo zimesababisha nyumba kadhaa kubomoka baada ya kuangukiwa na kufukiwa na kifusi. Hapa Buriaga nyumba kama tatu hivi zimebomoka baada ya gema kumeguka na kumfukia kijana mmoja wa kiume, mtoto wa mchungaji. Ingawa haikufafanuliwa ama kuelezwa ni nani na mchungaji gani. Alikuwa peke yake nyumbani, kwani alikutwa amefukiwa mwili mzima na kubakia kichwa tu. Kifusi kilimkuta amelala kitandani, na pia tunasikia huko Kibisi nako imeleta madhara, bado hatujajua kama yamesababisha kifo kwa mtu yeyote ama la, amesema mkazi mmoja wa jirani na soko la Tandale ambaye hakupenda jina lake na hakuweza kufafanua zaidi. Mleta taarifa huyo amesema katika eneo hilo la Buriaga kuna tukio jingine la kijana aliyejulikana kwa unywaji wa pombe, ingawa jina lake halikutajwa. Unywaji wa pombe kupita kiasi. Alinusurika kifo baada ya kupewa adhabu ya kutofunguliwa mlango na wazazi wake alipokuwa amerudi majira ya usiku. Kijana huyo alikuwa na desturi ya kuchelewa kurudi usiku akitoka kunywa pombe, kwa hiyo wazazi wake wamekuwa wakikerwa na tabia hiyo ambayo wamemuonya, lakini hataki kuacha. Na siku hiyo ya Machi 22 usiku walimgomea kufungua mlango alipogonga na kumwambia aende kulala huko alikotoka, na baada ya muda kifusi cha udongo kilidondoka, kilikatika na kuangukia nyumba hiyo na kufunika kabisa chumba alichokuwa akilala kijana huyo ambaye muda huo alikuwa ameenda kusijulikana baada ya kutofunguliwa mlango, kilisema chanzo hicho cha habari. Umecheki movie hiyo? Hapo ungekuwa wewe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ungesemaje? Kwamba kweli ulevi ndio uliomuokoa? Kunywa pombe ndiko kulikosababisha kunusurika na kifo, kwa sababu hakuingia kulala. Kama angekuwa hanywi pombe, ina maana kwamba labda angewahi kulala chumbani mwake, na chumba hicho hicho ndicho kilichoangukiwa na kifusi. Sasa je, ni pombe ndio iliyomsaidia kuchelewa kurudi na hatimaye kugomewa kurudi kutokana na desturi hiyo ambayo wazazi wao hawakupenda tabia hiyo? Dondosha komenti yako hapo, lakini pia usisahau kushare mastori kama haya katika mitandao mingine ya kijamii ili na familia yote ya Mungu iweze kufahamu kilichojiri Tukuyu na mvua zinazoendelea kunyesha mfululizo wilayani Rungwe, ili Tahadhari iweze kuchukuliwa kwa watu waliojenga na kuishi pembeni ya milima na chini ya milima. Lakini pia wakazi wanaoishi mabondeni hususan wilaya ya Kyela waweze kuchukua tahadhari ya mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mfululizo maeneo ya juu. Kushare katika magrupu mengine ya mitandao ya kijamii kunaweza kuwasaidia pia ndugu jamaa na marafiki wanaosafiri kuelekea maeneo hayo wakajiandaa mavazi ya kujikinga na baridi pamoja na mvua, kwa maana nyuzi joto kwa maeneo ya Tukuyu mimi nimecheki inacheza kwenye 19 19 hivi degree centigrade. Lakini pia taarifa hii inaweza kuwawezesha kupanga ratiba kutokana na hali ilivyo ya Tukuyu kwa sasa. Kama upo tight sana na kusaka mavumba, unaweza pia ukalike tu and then ukaendelea na mishe za maokoto ama kuhudumia taifa la Mungu. Ili uweze kupata taarifa zetu muda wote, basi waweza kubofya neno subscribe, alafu ukaongezea kubofya alama ya kengele iliyopo mbele ya neno subscribe. Niishie hapa kwa muda huu, nipo bado Tukuyu wilayani Rungwe, ninakomaa kama wanavyokomaa watu wa Tukuyu wanavyotembea na mvua kama mapacha hivi, hakuna hatari. Na ukijileta ama kujiletea nyodo ama ukileta nyodo ya kutotaka kulowana na mvua huku Tukuyu, itakula kwako, utakufa na njaa na utaiua familia. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya halina taarifa kufuatia taarifa hiyo. Na mpendwa mtazamaji, ni mimi Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante na kwaheri.